Mtazamaji, huku Mukuru kwa Njenga hatuongezangi kufuli ingine. Unaona? This is how they do it. This is how they do it. Hakuna kuongeza kufuli ingine, wanasema unaweza ingia. Kazi yao ni kuchomelea, lakini mbona caretaker uchomelee nyumba hivi? Mbona landlord uchomelee nyumba hivi tafadhali? Na umeona hata umeona. Ladies and gentlemen, this is Afande Deeno na leo tuko area ya kwangu, area ya Mukuru kwa Njenga, wape wape. And leo tumepatana na ule mama amekuwa akigo viral after ile comedy, sijui ni mashup, sijui tutaita aje ya Pastor Ng'ang'a, na video imeenda viral sana, na nakumbuka huyo mama akiambiwa na Pastor Ng'ang'a aende kwa polisi apewe rent, si ndio? Si wenyewe tumejileta kwake, sasa si polisi tumejileta kwake, na tumeamua kuja kufanya shughuli na yeye tujue shida ni gani, si ndio? Habari yako mama?
Nzuri.
Wanakuitanga nani?
Milka Mora.
Nataka utupatie hadithi ama story hiyo siku. Umeamka tu vizuri mahali ulikuwa umelala, umesema leo naenda kupata usaidizi kwa Pastor Ng'ang'a.
Niliamka hiyo Sunday asubuhi, nikasema wacha niende church. Nikaenda hadi kwa Pastor Ng'ang'a. Time alikuwa amemaliza kupreach, akaita watu wenye wako na shida, wenye wako wagonjwa wasonge mbele. Mi nikaamka nikaenda hapo mbele, akaombea watu wote. Sasa ikafika time yangu, akaniuliza shida ni nini, nikamwambia nimefungiwa nyumba. Before hata nimalize kumwongelesha akaniambia hapa si mahali pa kuchukua pesa, niende kwa Sakaja ama niende police station.
Ehe. Sasa venye alikwambia uende police station, what came into your mind and your hand, your heart?
Hiyo time yenye aliniambia hivyo, mi nikakasirika, nikatoka, nikashinda hapo nje kwa hiyo gate yake hadi saa 2:30.
Usiku.
Ndio madam mwingine akakuja akaniuliza, umekaa unafanya nini hapa? Nikamwambia sina fare. Akanilipia fare nikarudi Njenga.
So Pastor Ng'ang'a venye church iliisha, ukaenda ukakaa hapo kwa gate. Yeye alitoka tu akaenda.
Si anatokea sijui gate gani, atokei hapo mahali watu wanatokea.
Aha. Na wewe ukitoka kwa kijiji ni watu walikuambia uende ama wewe ulifikiria tu uende kwa Ng'ang'a?
Ni mimi tu nilifikiria, ni mwingine aliniambia niende kwa Pastor Ng'ang'a nitasaidika, ndio then nikaenda huko.
So nyumba umefungua for how long?
Ninadaiwa 2 months. Alafu after kunifungia nimekaa nje almost 3 weeks.
So hiyo ni close to 3 months.
Yeah.
Umetoka umekuja umepatana na family ya social media, family za social media.
Mm.
So far wamekusaidiaje, piece of advice financially, kutuliza hata roho?
Si nimekutana na mmoja hapa anaitwa Sam, ni askari, ndio ameendelea tu kuchangisha.
Kuna msamaria mwema amesema umekuwa ukispend kwake ever since utoke kwa Pastor Ng'ang'a. Unaweza mwambia aje ni nani huyo tuko naye hapa labda?
Ni hiyo time yenye walinifungia nilienda kwa madhe mwingine huko chini nikakaakaa huko, then nikaomba tena place ingine nikakaakaa mpaka jana venye this cousin alikuja akaniambia eti watu wa TikTok wananitafuta. Sasa ndio akaniambia niende kwake hadi time nyumba inafunguliwa ndio nirudi.
So madamu amekubali kuku accommodate mpaka nyumba ifunguliwe.
Mm.
Unaweza mwambia nini? Unajua si ni ngumu sana kupata watu wako na roho kama hiyo hiyo madam. Unaweza mwambia aje?
Mimi naweza mwambia asante kwa kuni protect hiyo day yenye alinichukua hadi leo. Namwambia asante, Mungu ambariki.
Madam, utabonga na sisi tunaweza omba, usikatae, si ndio? Aha, habari yako?
Mzuri sana.
Wanakuitanga nani?
Naitwa Rose Nyaboke.
Rose, umeona video ya Kuzo imeenda viral sana. What came in your mind?
Imeenda viral, maybe ilikuwa ni njia yake. Mungu alikuwa amepita kwa Pastor Ng'ang'a ndio afunguliwe njia.
So umemaccommodate for how long?
Nilimwaccommodate kutoka jana juu nilifika huku kumtafuta kumtafuta nikampata, ndio nikampeleka kwangu juu alikuwa na watoto na hakuwa na place ya kulala jana, na jana kulinyesha sana, so nikamwambia tuende kwangu tu ukae mpaka ile siku yenye utapata pesa, ukifunguliwa nyumba ndo urudi.
Mtu amekuja kuomba usaidizi and you get such a response. Ni kitu ingine hurtful sana. Sijui unaweza ambiaje leaders, unaweza ambiaje mayouth wenye wako na pesa na pia watu huku mtaani wanapitia a lot of problems.
Mi kenye naweza waambia, kama uko na uwezo wa kusaidia mtu hata kama ni kidogo, jaribu tu usaidie kwenye unaweza. Hata Mungu anaweza kubariki. Si urushe mtu juu ako na shida. Sasa ukimrusha ataenda wapi? Ona mama kama huyo alikuwa na watoto. Sahii angelala nje na hao watoto. Kama sahii watoto wake si hawana afya mzuri juu wako na homa, juu ya baridi mingi kukaa nje. Unaona? So kama uko na chance ya kusaidia, saidia tafadhali.
Parting shot kabla tumalize, unaweza ambia wase so far wamekujua jua. Niko sure pia umemulikwa mulikwa na makameras. Pia ushaanza kuwa celeb, mafansi wako, mabeshte zako, majirani. Unaweza waambia nini? Anything kabla tumalizie?
Mi nasema kama majirani ama friends, mkuwe tu na roho ya kusaidia tu, hiyo ndio naweza waomba. Eh, juu jui kesho yako, sijui kesho yangu. Juu sahii naweza kuwa namsaidia na mi kesho nikikuwa na shida pia anaweza nisaidia. Juu atakuwa amesaidika maybe.
Kwanza nataka tukimaliza nipe namba yako na tuko na mgeni tunaongoja, tunataka tukupampe na Pampers.
Asanti sana.
Ndio. So msikilizaji, mtazamaji, huku Mukuru kwa Njenga hatuongezangi kufuli ingine. Unaona? This is how they do it. This is how they do it. Hakuna kuongeza kufuli ingine, wanasema unaweza ingia. Kazi yao ni kuchomelee, lakini mbona caretaker uchomelee nyumba hivi? Mbona landlord uchomelee nyumba hivi tafadhali? Na umeona ile video venye imetoka. Bado hujakuwa na hutu saidia hata huyu mama, si ndio? So mimi kenye naweza sema polisi tumefika venye Ng'ang'a alisema na tuko ready kusaidia huyu mama venye itaweza. By next week pia mimi nitamletea kishopping hapo hivyo, si ndio? Nashukuru tena sana, thank you so much mom for your time and mimi niko sure tutapata fanya kazi pamoja. Ujiniona? Ujini na mali?